Waangukao walete kwake Yesu njia.
Nitakwenda,
Nitakwenda
niwatafute
wapotevu,
wapotevu
wageuke,
waingie,
waingie
katika
zizi la Mwokozi,
La Mwokozi Yesu Kristo.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Naweza shukuru Mungu. Karibu mwalimu.
Happy Sabbath. Happy day. Ningependa tuimbe wimbo nambari 179.
Wavunaji watafurahi, wavunaji si wavunaji watafurahi pale watakaporudi wakiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno. Na siku ile tutaimba kumshukuru na kumsifu Bwana Yesu jumbe wetu kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele. Furaha wataipata wakati wa mavuno. Wavunaji watafurahi makaoni mwa milele yaliyowekwa tayari kule Yerusalemu. Furaha wataipata, furaha hata milele.
Furaha wataipata
wakati wa mavuno.
Tunyenyekee kwa ombi. Tunaomba. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na ardhi kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa umetulinda na kutujali hadi tukafika siku yako ambayo ni siku takatifu ambao uliagiza wana wako kwamba wakuja wakusanyike na kulisikia neno lako. Tunapoenda kuzungumza neno lako, ukaweze kutia kaa la moto katika vinywa vyetu, tukaweze kunena yale yaliyo mapenzi yako, bali pia mapenzi yetu. Utukufu wa jina lako ukaweze kudhihirika na ukaweze kutufinyanga mioyo, ukaweze kutubariki, ukaweze kutupa moyo wa kiasi, moyo ambao ni wa kujifunza, tukaweze kujifunza neno lako. Bariki kila mmoja wetu, hata wale ambao wako njiani wanakuja, ukaweze kuwajalia. Utukufu wa jina lako ukaweze kudhihirika. Tunaomba na ni katika jina safi la Yesu Kristo.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Naam. Nakumbusha jina tena, kwa majina naitwa Kevin Omondi. Mimi sio kijana, niko na mke na watoto wawili. Kwa hiyo ninaposimama hapa si kijana, kuweza kuarifu tu mkaweze kunifahamu. Kwa hiyo tunaenda kujifunza neno la Mungu na tunaenda kujifunza hadi Mungu atakavyotujalia. Naomba kitabu kile cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 14.
Inasema hivi,
Naam.
22:14 Ufunuo. Heri wazifuao nguo zao,
Twende.
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Twende.
Huko nje wako mbwa na wachawi.
Kwa hivyo tumeangalia, tunaambiwa na Biblia, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
Uzima.
Kwa hivyo somo letu la leo tunataka kuangalia Wakristo ama Mkristo ama Wakristo wa kweli, kwa sababu tumeambiwa heri azifuao nguo zao, wawe na amri kuendea mti huo wa uzima. Nisomee kitabu kile cha Ufunuo hapo hapo, nisaidie 11, Ufunuo 22:11.
Katika 11 inasema hivi, Ufunuo,
22:11.
mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Ati mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu,
ati mwenye uchafu azidi kuwa mchafu. Twende.
na mwenye haki na azidi kufanya haki,
Ati mwenye haki afanye nini?
azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa,
Na mtakatifu azidi
kutakaswa.
kutakaswa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba na Biblia tunaambiwa kwamba mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuchafu, azidi kuwa mchafu, na mwenye ni mtakatifu azidi kutakaswa. Na tumeambiwa katika Ufunuo 22:14 kwamba heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea mti huo wa uzima. Sasa ndio maana tunataka kuangalia Wakristo wa kweli, Wakristo wa kweli kipindi hiki cha mwisho wanafaa wakuwe namna gani? Nisaidie Ufunuo 14 hapo hapo 13. Ufunuo 14:13 tuangalie.
Inasema hivi katika 14:13 Ufunuo, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
Ikisema ati heri wafu wakufao katika Bwana.
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya
Naam, twende. Ati wapate kupumzika baada ya
taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana na.
Nao.
Tumeambiwa na maandiko, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu yao. Kwa hivyo tumeangalia kitu cha kwanza, kuna tabu ambayo watu ama Wakristo wa kweli watapitia.
Tabu hiyo imetajwa hapo kwamba watapumzishwa baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Nao.
Sasa tunaangalia kwa sababu tumeambiwa hapa kuna nyakati za tabu. Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29.
Nasema hivi katika Wafilipi 1:29, inasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo,
Aha. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo. Aha.
si kumwamini tu,
Ati si kufanya nini?
si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
Bali kuteswa kwa ajili yake. Kwa hivyo tumeangalia kitu cha kwanza, Mkristo wa kweli akiamini Kristo, bali si kumwamini tu, bali ajiandae kuteswa kwa ajili yake. Sasa tunataka kuangalia kwa sababu kipindi cha mateso kipo ama kipindi cha tabu kipo, na tunaambiwa kwamba matendo yetu yatafuatana nasi. Tuangalie Wakorintho ni wa pili 4:16-17. Wakorintho ni wa pili.
Kwa hiyo hatulegei,
Biblia inatuambia kwa hiyo hatulegei.
bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Twende.
Maana dhiki yetu nyepesi
Ati maana dhiki yetu nyepesi
iliyo ya muda wa kitambo tu
iliyo muda kitambo tu,
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
ati yatufanya nini?
Yatufanyia utukufu wa milele.
Kwa hivyo tumeambiwa kuna dhiki ambayo ni nyepesi iliyo muda kitambo tu, iliyo ya muda kitambo tu. Kwa hivyo tukiangalia Biblia inatuambia dhiki ipo na Wakristo wa kweli wanafaa kumwamini Kristo na bali kuteseka kwa ajili yake, bali kuteseka kwa ajili yake. Tunaangalia Kristo alisema namna gani katika Luka 6:36. Luka 6:36.
6:36 Luka.
Aha.
Neno la Mungu linasema hivi: basi iweni na huruma
Naam. Aha. Basi iweni na huruma.
kama Baba yenu alivyo na huruma.
Twende.
Msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
Aha. Twende.
Msilaumu nanyi hamtalaumiwa.
Naam. Aha.
Achilieni nanyi mtaachiliwa.
Naam. Twende.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Aha. Sio hiyo andiko naitafuta. Enda Mathayo 10:36. 10:36.
10:36 inasema hivi katika 10:36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mathayo. Aha. Aha. Naam.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata
Aha. Twende. Twende. Aha. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata.
hanistahili.
Twende.
Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza,
Sasa sikiliza, tunaambiwa mwenye kuona nafsi yake,
ataipoteza,
mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Ehe.
naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona,
Ati mwenye kupoteza nafsi yake kwa ajili ya Yesu atafanya nini?
ataiona,
Ataiona. Kwa hivyo tumeangalia kitu cha pili ni kwamba mwenye kuona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo atafanya nini?
ataiona.
Ataiona. Na tunaendelea kuangalia kwamba Mkristo wa kweli lazima aamue kupoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo. Tunaangalia Wakorintho ni wa pili 13 mstari wake ni wa 7. Wakorintho ni wa pili 13 mstari wake ni wa 7.
13:7 inasema hivi: nasi twamwomba Mungu msifanye lolote lililo baya, si kwamba sisi tuonekane tumekubaliwa, lakini ninyi mfanye lile lililo jema, Japokuwa sisi tu kama waliokataliwa, maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli.
Twende. Aha. Twende. Aha. Twende. Maana hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha twende,
Kweli, bali kwa ajili ya kweli,
bali kwa ajili ya.
kweli,
Kwa hivyo tumeangalia hatuwezi kutenda neno lolote kinyume cha kweli, bali kwa ajili ya kweli.
kwa ajili ya kweli.
Kwa hivyo yale yaliyoandikwa yaliandikwa ili yatakapotukia tukue na habari. Katika Yohana 13:19, Yohana Injili 13:19, tuliambiwa mapema kwamba yote yatakapotukia, na tulishaambiwa 13:19.
19. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia
Yesu anatuambia hivi, tangu sasa nawaambia kabla haija, twende,
tukia, ila yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye,
ili yatakapotukia mupate kujua ya kwamba mimi ndiye.
mimi ndiye.
Kwa hivyo tumeona kwamba Yesu alishatutahadharisha mapema, akatuambia maneno haya hayana budi kuwepo, ili tukue macho yatakapotukia tumwamini Kristo kwamba yeye ndiye. 16 hapo hapo 33
Nasema hivi 33 katika 16:33 Yohana, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani
Yohana. Hayo Yesu ametuambia tupate kuwa na amani. Twende.
ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo,
Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshatupea habari kwamba ulimwengu mnayo dhiki, lakini tujipe moyo kwa sababu yeye ameushinda, na anatupea amani kwamba sisi tujipe moyo. Na tunaangalia kitabu kile cha Waebrania 2 mstari wake ni wa 18. 2:18.
Waebrania 2:18 inasema hivi katika 2:18,
Twende. Waebrania 2:18.
na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa.
Yesu. Kwa kuwa yeye mwenyewe ama kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipokuwa anajaribiwa. Huyu ni Yesu. Aliteswa alipokuwa anajaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa hivyo tumeangalia kwa Biblia, Yesu ametupea habari kwamba dhiki mnayo, tujipe moyo na tumtegemee yeye na kumwamini. Na tumeambiwa tena tukimwamini anaweza kutusaidia katika nini? Majaribu, wakati wa majaribu yanapowadia. Nisaidie kitabu kile cha Matendo ya Mitume 18, Matendo ya Mitume 14:22.
Katika 14:22 Matendo ya Mitume, wakifanya imara roho za wanafunzi
Wanafunzi wa Yesu wanafanya roho za wanafunzi wengine.
na kuwaonya wakae katika ile imani
Wanaonywa wakae katika ile imani.
ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Dhiki
Kwa hivyo tumeambiwa tena imetupasa. Kwa hivyo kuingia mbinguni sio kwamba kuamka asubuhi na kutunza Sabato tu, bali kukubali kuteseka kwa ajili ya Kristo ambaye aliteswa, ili kila atakayejaribiwa na kuteswa namna hiyo hiyo, Kristo atamtia nguvu na kumsaidia kipindi anapojaribiwa. Sasa tunaangalia kitabu kile cha Mathayo 12:36. Mathayo 12:36.
inasema hivi katika 36, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Twende. Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya.
Hukumu.
Kwa hivyo tumeona kwamba hapo katika Mathayo tunaambiwa kila atakayefanya nini?
Kila neno lisilo maana
Kila neno lisilo na maana
watakalo linena wanadamu,
watakalo linena wanadamu,
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo tumeangalia kuna watu ambao ni Wakristo, lakini kwa maneno yao ama kwa matendo yao, kwa sababu tumeambiwa tuzivue, tusiwe watu wachafu, na tumeambiwa tuvue nguo ama uchafu ili kuweza kuendelea katika huo mti wa uzima. Sasa tukaambiwa kila neno watakalolinena wanadamu watatolea hesabu. Hivyo tunaambiwa kwamba si kwamba yale mavazi yanaashiria tabia. Kwa hivyo kuna tabia ya Mkristo, lakini kuna Wakristo wengine ambao pia wanasema kwamba ni wana matengenezo, lakini wanaenda ama wako kinyume cha Yesu, kwa sababu Yesu alisema yule ambaye yu kinyume changu anatapanya. Ukisoma Mathayo 12:32 nafikiri inasema kwamba yule ambaye yu kinyume changu anatapanya. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna Wakristo wengine ambao wako kinyume cha Yesu. Kwa njia gani? Kwa sababu Yesu ametuambia katika Mathayo 5:14 kwamba ninyi ni nuru ya mataifa. Lakini watu wengine badala ya kukua nuru ya mataifa, maongezi yao katika harakati zao za shughuli zao za kutafuta riziki hayampendezi Yesu, yako kinyume cha Yesu. Na ndio maana tukaambiwa kila neno atakalo neno wanadamu watatolea hesabu yake. Sasa tukiangalia katika tabia ya maongezi, watu wengi wamekusudia kuwa wana matengenezo kwa ajili ya kutunza Sabato, lakini kuna tabia ambayo huwa ipo na inaonekana kwa sababu mtu ama Mkristo wa kweli anafaa kuwa nuru ya mataifa, sio siku ya ibada tu, bali siku ya siku zote, siku zote, kwa sababu yeye ni nuru ya mataifa. Sasa tunataka kuangalia kisa kimoja katika Mathayo 26. Mathayo 26 69, 26 verse 69. Soma hadi 75.
Na Petro alikuwa ameketi nje behewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya.
Twende. Huyu sasa, hichi kipindi Yesu ashakamatwa, lakini Petro mwanafunzi wake Yesu akawa anafuata kinyume nyume. Sasa akawa ameketi bewani,
Akakana mbele ya wote
Ati akakana mbele ya twende.
wote akisema, sijui usemalo.
Sijui usemalo, twende.
Naye alipotoka nje hata ukumbini,
Huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Alipotoka nje hata ukumbini,
mwanamke mwingine alimwona, akawaambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti.
Ati nani? Twende. Ati huyu alikuwapo pamoja na Yesu, twende.
Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo,
Akakana tena kwa kiapo,
simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao,
Twende. Twende. Hakika wewe naye, twende.
u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulani na kuapa akisema, simjui mtu huyu. Na mara akawika jogoo
Mara akawika, twende.
jogoo.
Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Twende.
Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Sasa swali ambayo tunafaa kujiuliza kama Wakristo, watu ambao wanafuata Kristo, kwa nini Petro alijulikana wakati Yesu ameshikwa? Ni nini kilionyesha watu kwamba huyu mtu alikuwa pamoja na Kristo? Kwa sababu watu hao walifahamu, watu hao walifahamu, na tumesoma kwamba katika hiyo kisa kuna watu watatu ambao walikuwa na Petro. Wa kwanza tunaona akiwa katika behewa, akiwa katika behewani, ambao anafahamu kwamba huyu alikuwa na Kristo. Wa pili tunaona alikuwa ako wapi?
Ukumbini,
Ukumbini. Na watatu alikuwa wapi?
waliohudhuria.
Waliohudhuriwa pale wakati Yesu ameshikwa. Sasa tunataka kuangalia, je, hapa swali tunafaa kujiuliza, kwa nini walifahamu kwamba Petro alikuwa pamoja na Kristo? Tunaenda kusoma kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages 7:12, 712, 712 .1. Acha nikuangalie heading yenyewe inasema namna gani. 75, chapter 75, before Annas and
Mbele ya Anasi na mahakamani kwa Kayafa.
no,
Tunaanza dot 1.
no.
Yesu aliharakishwa,
Yesu
aliharakishwa.
hii yenye nataka inaanza kusema Petro.
Petro
Petro had not decided.
inakuwa Petro
Ama wacha nikupe yangu some moja kwa moja.
alishtushwa na kuchanganyikiwa. Petro alijaribu kutuonyesha.
Petro was decided that his real character. Wacha nikupee uweze kusoma tu mara moja. Wacha nitafsiri iweze kuwa nzuri. Tunaangalia kwa nini watu hao walifahamu kwamba Petro alikuwa pamoja na Kristo. Uweze kusoma hapa. Petro alikuwa amepanga. Umepata?
Nisome hivi. Inasema hivi: Petro hakutaka kwamba tabia yake halisi ijulikane
Twende. Kwa hivyo tunaangalia Petro alikuwa anazuia tabia halisi yake isijulikane.
kwa kutaka kuonekana tofauti na alivyo, alikuwa amejiweka katika uwanja wa adui. Na alikuja kwa mawindo rahisi ya majaribu.
Ati alifanya nini?
Alikuja kwa mawindo rahisi ya majaribu.
Twende.
Ikiwa angekuwa ameitwa kupigana kwa ajili ya Bwana wake, angeweza kuwa askari mwenye ujasiri.
Lakini kidole cha kumbaini kilipoelekezwa kwake, alijithibitisha kuwa mwoga.
Alijithibitisha kuwa mwoga.
Wengi ambao hawaogopi kupigana vita moja kwa moja kwa ajili ya Bwana wanasukumwa na mapezo na kuikana imani yao.
Ati wanasukumwa na mapezo
Na kuikana imani yao.
Na kuikana imani yao. Tumeambiwa watu. Kwa hivyo hapa tunaangalia kuna watu ambao wanafanya nini?
Kuna watu ambao hawaogopi kupigana vita moja kwa moja.
Kuna watu ambao hawaogopi kupigana vita moja kwa moja.
Kwa ajili ya Bwana.
Twende.
Wanasukumwa na mapezo na kuikana imani yao.
Kwa hivyo tunaangalia pia kuna watu wanasukumwa na mapezo na wanakana nini? Imani yao. Twende.
Kwa kushikamana na wale ambao wanapaswa kuwaepuka, wanajiweka katika njia ya majaribu.
Kwa hivyo tunaangalia hapa kuna watu wanazungumziwa ambayo wanaonyeshwa kwamba badala ya kuepukana na watu ambao si vizuri kushirikiana nao, lakini wanajiweka katika njia ya majaribu kwa kushikamana na watu kama hao. Tunaendelea.
Inaendelea ikisema hivi, wanamwalika adui kuja kuwajaribu, na wanaongozwa kusema na kutenda yale ambayo katika mazingira mengine wasingekuwa na hatia nayo kamwe.
Twende.
Wanafunzi wa Kristo ambaye katika siku zetu hizi anaficha imani yake anapopita katika utisho wa mateso.
Ati mwanafunzi wa Kristo ambaye katika siku
zetu hizi anaficha imani yake,
ati anaficha imani yake,
anapopita katika utisho wa mateso.
Ati anapopita katika utisho, yani utisho, yani mateso ya utisho. Anapopita katika mateso ya uficho, anafanya nini? Anakana imani yake. Au
mashtumu humkana Bwana wake vile alivyofanya Petro katika ukumbi wa hukumu.
Kwa hivyo tunaangalia Petro alimkana Bwana kwa siku ile ya hukumu, na tunaambiwa kuna watu pia wanakana nini? Imani zao kwa ajili ya mateso ya utisho. Na tumeambiwa na Kristo katika 12:39 Mathayo kwamba yeyote atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataipata, na yeyote atataka nafsi yake ataipoteza. Na tumeambiwa hapa kuna watu wanakana imani yao katika siku za mateso ya utisho. Sasa kwa sababu tumeangalia katika Mathayo, mwenye kupoteza nafsi yake ataipata, asiyepoteza atafanya nini? Ataipoteza. Asiyeipoteza nafsi yake ataiona. Sasa tunataka kuangalia kwa sababu tumeambiwa kwamba wengine wanakana imani yao. Sasa tunaangalia Matendo ya Mitume 26. Matendo ni ya Mitume 26. Tuangalie 26, tutasoma 24 alafu tusome 28. Matendo ya Mitume.
Alipokuwa akijitetea hivi,
Huyu sasa ni Paulo alipokuwa akijitetea hivi,
Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu?
Paulo, una wazimu?
Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili.
Twende.
Katika 28, Agripa akamwambia Paulo.
Sasa hapa juu tumeangalia kwamba Paulo alipokuwa akijitetea hivi, Sasa tunataka kuangalia alikuwa anajitetea aachwe ama alikuwa anajitetea kwa maneno gani? Sasa nisaidie 28 hapo hapo.
Agripa akamwambia Paulo,
Agripa sasa anamwambia Paulo, twende.
kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Ati kwa maneno yako machache wadhani.
Kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba.
Paulo akamjibu ama Paulo akafanya nini?
Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi,
Ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi.
si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi.
Isipokuwa vifungu hivi. Kwa hivyo tumeangalia Paulo katika 26, 28 tunaambiwa Agripa anauliza Paulo, kwa haya maneno yako machache unaweza nifanya kuwa Mkristo? Lakini Paulo anasema hivi kwamba mimi naomba Bwana kwa maneno machache au kwa mengi, si wewe tu ila hao wote wanaonisikia. Sasa tunaangalia kwamba kipindi Paulo ameshikwa, kwa sababu Paulo alikuwa ameanza kuhubiri kwa mataifa, akihubiri kwa mataifa. Sasa hapa Paulo ameshikwa, lakini licha ya kushikwa hana wasiwasi. Alienda anajitetea akihubiri mbele ya mfalme ambaye ameshtakiwa kwao. Lakini kipindi anachohubiri, mfalme anasema, kwa maneno yako machache hivi waweza nifanya mimi kuwa Mkristo. Kwa hivyo tunaona licha Paulo ameshikwa, alienda kuhubiri huko. Licha Paulo alishikwa, alienda kuhubiri wapi? Gerezani huko. Kwa hivyo sisi tusitishwe na majaribu ambayo yatatufanya tukane imani yetu. Kwa hivyo tumeona kwamba Petro alikuwa anakana imani ama alikuwa anakana kile ambacho alikuwa anakijua na alikana, lakini tabia yake ilidhihirika mbele ya watu ambao walikusanyika hapo. Tabia yake ilidhihirika kwa sababu alikuwa anajaribu kuzuia, na ndio maana tumeambiwa na Yesu tukue nuru kwa mataifa. Sio kwamba ukishikwa wewe unaacha imani unaanza kuwa kama watu wa mataifa. Sasa licha Paulo alishikwa, huenda utashikwa kwa ajili ya kweli ama kwa ajili ya kusingiziwa. Sasa wacha tusome 20 na ngapi? 25, turudi nyuma. 25 Matendo ya Mitume, mstari wake ni wa 7, tuangalie. Hao watu walikuwa wamemstaki, je, walikuwa na thibitisho? 25, 27, 25:7 Matendo ya Mitume.
Alipokuja wale Wayahudi walioshuka kutoka
Ati alipokuja Paulo, wale Wayahudi walioshuka kutoka
Yerusalemu wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi mazito juu yake.
Kwa hivyo huyu tunaona kwamba ni mfalme Kaisaria ambaye alikwenda asikilize ama hukumu Paulo. Lakini sikiliza, alipokuja nini kilifanyika?
Wakasimama karibu yake, wakaleta mashtaka mengi mazito juu yake,
Twende. Ati wakaleta nini?
mashtaka mengi mazito juu yake,
Walileta mashtaka mengi kwa ajili ya Paulo.
wasiyoweza kuyakinisha.
Kwa hivyo walileta, Kizungu inasema walileta hiyo mashtaka dhidi ya Paulo ambayo hawana proof kuyakanisha, hawana proof. Kwa hivyo walileta evidence ambayo hawana proof, na ndio maana tunaambiwa Paulo licha amejua ameshikwa, lakini yeye hana kosa, Yeye kusudi lake lilikuwa moja, ahubirie hao watu ambao watakuja kumshtaki. Ndio maana tunaambiwa pale, kwa maneno yako machache tu, je, waweza kunifanya mimi kuwa Mkristo? Sasa tuangalie huyu Paulo katika harakati yake baada ya yeye kuongoka na kuweza kufahamu Kristo, yeye alikuwa namna gani? Na wale ambao walihudhuria ama walikuwa wanatembea pamoja naye walikuwa wa namna gani? Tunaenda kusoma kitabu kile cha Acts of Apostles AA 510, AA 510. Niangalie hapa AA 510, tusome tuangalie huyu Paulo alikuwa namna gani, kwa sababu tumeambiwa kwamba licha ya kushikwa na kushtakiwa kwa mambo ambayo hayana nini, hayana proof, lakini yeye hakutikisika na kukana imani yake. Yeye alizidi kuweza kuhubiria watu kwamba waweze kufahamu neno la nani? Neno la Kristo. Kitabu kile kinaitwa AA 510, 510.2, nzuri kabisa. AA 510.2. Wacha ni tafsiri tuweze kusoma kwa lugha ambayo tunaweza kuelewa vizuri, kwa lugha ambayo tunaweza kuelewa vizuri. Utanisomea hapo kwa Kiswahili, nimetafsiri.
Paulo alibeba pamoja naye anga ya mbinguni.
Tunaambiwa katika Act of Apostle kwamba Paulo alibeba anga ya nini?
Ya mbinguni.
Anga ya mbinguni. Twende.
Wote walioshirikiana naye walihisi uvutano wa muungano wake na Kristo.
Ati wote walioshirikiana na nani?
Na yeye
Walifanya nini?
walihisi uvutano wa muungano
Walihisi uvutano ama kuvutiwa na muungano
wake na Kristo.
wake na Kristo. Sasa swali inakuja kwa wewe Mkristo ambaye anaishi kipindi cha mwisho. Je, watu wanaposhirikiana na wewe, je, wanahisi ushirikiano na Kristo? Kwa sababu tumeimba wimbo hapo inasema kwamba kuwatafuta wasioweza kufanya nini? Kuwatafuta wasioweza kufanya nini? Kuwatafuta wapotevu. Wacha tuache hivyo, kuwatafuta wapotevu. Kwa hivyo tunaangalia Paulo alibeba anga ya mbingu. Kila mmoja ambaye alifanya nini? Alishirikiana naye, alihisi ushirikiano wa wao na Kristo. Sasa sisi tunaambiwa, manake tunaishi kipindi cha mwisho, tunafaa kuiga, kwa sababu watu ambao wanaishi kipindi cha mwisho tumeangalia kwamba watakuwa watu wa kujipenda wao wenyewe, na tunaangalia Paulo alikuwa ana ujumbe wa mbinguni ambayo kila mmoja ambaye alishirikiana naye alihisi kwamba angeweza kushirikiana na Kristo. Sasa swali kwako ni kwamba je, wale ambao wanashirikiana nawe katika harakati za kusaka riziki, je, Wale ambao wasioweza kufahamu neno, ambao wao hawajamjua Kristo, je, wanahisi uhusiano na Kristo kupitia wewe? Kwa sababu wewe ni nuru ya nini? Nuru ya mataifa. Sasa swali linabaki kwako, malizia hiyo quotation.
Inaendelea ikisema hivi:
Aha.
uhakika wa kwamba maisha yake mwenyewe ulionyesha ukweli aliyotangaza,
Ati uhakika alifanya nini?
wa kwamba maisha yake mwenyewe ulionyesha ukweli
Aha. Ulionyesha ukweli, yaani maisha ya Paulo ilionyesha ukweli,
aliyotangaza
aliyotangaza baada ya kuongoka.
ulitoa nguvu yenye kusadikisha kwa mahubiri yake,
Ati ulitoa nguvu ya kusadikisha yaliyofanya nini
kwa mahubiri yake.
kwa mahubiri yake.
Hapa kuna nguvu ya ukweli,
Ati hapa kuna nguvu ya nini? Ya ukweli. Twende.
ushawishi ambao haujasomwa, usio na fahamu wa maisha matakatifu ni mahubiri yenye kusadikisha zaidi ambayo yanaweza kutolewa kwa ajili ya Ukristo.
Twende. Yenye kusadikisha zaidi ambayo inaweza kutolewa kwa ajili ya, twende.
Ukristo. Mabishano hata yasipojibiwa
Mabishano hata yasipojibiwa,
yanaweza kuibua upinzani tu.
yanaweza kuibua upinzani. Kwa hivyo tumeangalia Paulo, kila mtu aliyemkaribia alihisi kwamba angependa kuunganika na Kristo. Sasa wewe ujiulize, wewe umesimamia wapi? Je, wewe watu ambao wanakuzingira wanahisi kuwa na ushirikiano wa Kristo? Kwa sababu Mkristo wa kweli atajulikana mahali popote. Tunaangalia Petro alijulikana. Petro alifanya nini?
Alijulikana.
Petro alijulikana. Licha alikuwa anajaribu kuficha utabia halisi, lakini alijulikana kwa sababu alikuwa ashafanya nini? Ashaonja ujumbe wa mbinguni. Licha alikuwa anamkana Bwana, lakini alijulikana. Tuangalie Petero ni wa kwanza 1:23.
1:23 Petro wa kwanza inasema hivi katika 23, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Twende. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo,
ati si kwa mbegu. Twende.
bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
Ati kwa neno la yenye
Mungu uzima lidumulo hata milele
lidumulo hata.
milele.
Kwa hivyo tumeangalia tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu ambayo inafanya nini? Inaharibika, bali
Mbegu isiyoharibika
kwa mbegu isiyoharibika ambayo inadumu hata sasa.
milele.
Kipindi cha Yesu tunaangalia kwa sababu tumeambiwa tufuate nyayo zake Kristo. Tunaangalia kwa sababu wacha tunataka kuangalia kitu kimoja hapa, kitu kimoja. Nisaidie Luka 21:37 na 38. Luka 21:37 na 38.
Katika 21:37 na 38 inasema hivi: basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni, na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni.
Twende. Yesu. Na usiku anaenda kulala katika mlima uitwao.
Wa Mizeituni.
Twende.
Na watu wote walikuwa wakiamka mapema
Ati watu wote walikuwa wanafanya nini? Wanaamuka asubuhi na mapema. Twende.
waende hekaluni ili kumsikiliza.
Waende hekaluni ili. Kwa hivyo Yesu hakuwaita aende wasikilize watu ambao ni watu ambao walikuwa na kiu ya neno la mbinguni. Walifanya nini? Walienda wamsikie Yesu atanena nini.
Tunaambiwa hapo watu wote walienda hekaluni. Sasa kwa sababu walienda hekaluni, na hapa ni katika miambari ama pulpit, kuna watu wanafikiri kwamba kusimama hapa na kufundisha yatosha. Kuna watu wanafikiria wakisimama hapa na kufundisha inatosha, lakini tunaambiwa kwamba kuna watu wasiomjua Yesu wako kule nje, wangetaka kumjua Yesu lakini hawajaweza kumjua Yesu na kufuata mapenzi yake. Tunaangalia kisa cha Yesu. Yesu alikuwa anaenda hekaluni, watu wanafuata, lakini tukiangalia kisa cha Yesu tunaambiwa mara nyingi alihubiri wapi? Milimani. Mara mingi alihubiri milimani. Sasa kwa sababu tunaangalia kwamba watu wengine wanajihisi huru kwamba amesimama hapa na kuweza kufundisha, ilhali majirani zao wangependa kujua ukweli wa imani yake, ukweli wa msingi wa imani yake, lakini yeye amekuwa mtu ambaye alinunua ukweli lakini akauza. Tunataka kuangalia katika AA 510, AA 110, 110, AA 110, nione kama nitaipata kitabu kile cha AA, tuangalie tunaambiwa namna gani. 110 kidogo nifungue haraka tuweze kuisoma haraka haraka. Acha niifikie, naifikia 110. Acha nikuambie dot sasa. Mwenye anaitafuta namwambia dot ni ngapi, kwa sababu tunafaa tuangalie AA 110 na imeshikanishwa na kitabu kile kinaitwa Mathayo 20:6 na 7. 20:6 na 7 Mathayo AA 110.3 .3 nzuri. AA 110.3 ni tafsiri haraka niweze kuwasomea. Kwanza nisomee hiyo Mathayo 20:6 na 7 tusikie inasema namna gani. Mathayo 20:6 na 7.
Inasema hivi: hata kama saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi?
Twende. Akatoka. Naam. Hawa ni watendakazi wa saa 11 wanaambiwa, mbona mmesimama hapa bila kazi? Twende.
Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri.
Ati kwa sababu hakuna aliye tu.
Ajiri. Akawaambia, Enendeni nanyi katika shamba la mzabibu.
Ati endeni nanyi
Katika shamba la mzabibu. Imeisha.
Kwa hivyo tumeangalia watendakazi wa saa 11, Yesu anawapata barabarani, anauliza, anawaagiza, nyinyi endeni mkatende kazi. Lakini kabla awaambie hivyo, walikuwa wamefanya nini? Yesu alikuwa ameuliza, mbona mmesimama hapa bila kazi? Lakini wakasema hakuna aliyetuajiri. Na ndio maana nikasema kuna watu wanasema kwamba wana ujumbe kabisa ya kuweza kumshawishi mtu kuwa Mkristo, lakini wanasubiria hadi siku ya Sabato wakuje wafundishe katika pulpit. Lakini sasa tunataka kuangalia kisa ya maana Yesu kusema nendeni mkafanye pia, ama kisa ambaye Yesu anauliza kwa nini mnasimama hapa bila kazi? Sasa nisomee AA 110.3 inasema namna gani?
Mamia ndiyo maelfu.
Naweza tumia mic.
Mamia ndiyo maelfu ambao wamesikia ujumbe wa wokovu bado ni wavivu sokoni.
Twende. Ati mamia, hundreds na elfu
Naam.
wamesikia nini?
Ujumbe wa wokovu
Mamia na elfu wamesikia ujumbe wa wokovu, lakini
bado ni wavivu sokoni.
ati bado ni wa soko Kwa hivyo tumeangalia kitu cha kwanza, wale ni wavivu na wamesikia ujumbe ya wokovu na wako wavivu wapi?
Vivu sokoni.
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 Sokoni kuna akina nani? Sokoni kumejaa watu wa aina tofauti tofauti. Sokoni kuna watu tofauti tofauti. Sasa hii soko ni soko ambayo inafananishwa na huko nje, si hapa ndani walioamini, huko nje, huko nje sokoni, huko nje kwa magari, kwa soko, tunaambiwa ni wavivu, lakini wacha tusikie inasema namna gani.
Inaendelea ikisema hivi, wakati wanaweza kushiriki katika huduma fulani hai,
Aha. Wakati wanapoweza kusimamia,
wanaweza kushiriki katika huduma fulani hai.
Aha.
Kwa hawa Kristo anasema, kwa nini msimame hapa siku nzima bila kufanya kitu?
Aha. Sasa naomba usome na Kizungu ndio ilete maana nyingine hapo nzuri kabisa. Soma.
Hundreds, hundred ya thousands who have heard the message of salvation
Aha. Ambao wamepokea ujumbe ya wokovu, twende.
are still idlers in the marketplace.
Ati wako idlers katika masoko. Ehe.
When they might be engaged in some line of active service, to this Christ is saying, why stand he here all the day idle?
Ehe. Ehe. Twende.
And he has, go ye also into the vineyard.
Ehe. Twende.
Matthew 26:6-7.
Ehe.
Why is it that many more do not respond to the call?
Ehe.
Is it because they think themselves excused in that they do not stand in the pulpit?
Ati wanafanya nini?
Inasema hivi, ni kwa sababu wanajiona wanasamehewa kwa kuwa hawasimami mimbarani.
Ehe. Mimbarani, yani pulpit. Kwa sababu wanaona wanafanya nini?
Wanasamehewa
Wanasamehewa. Ehe.
kwa kuwa hawasimami mimbarani.
Kwa kuwa hawasimami wapi?
Mimbarani.
Ehe.
Let them understand that there is a large work to be done outside the pulpit.
Ehe. Ati wacha wafanye nini? Waelewe kwamba kuna kazi ambayo inafaa kufanyika nje ya mimbari ama nje ya pulpit.
Kuna kubwa
Nje ya pulpit, si hapa. Wacha watu waelewe kwamba kuna kazi ambayo inafaa kufanyika wapi?
Mimbari ama katika pulpit. Kwa hivyo tumeambiwa kuna pulpit ya ndani na kuna pulpit ya wapi? Ya nje. Na watu wameambiwa wafanye aje? Waweze kuangalia pulpit ya nje, kwa sababu kuna watu sokoni ambao wanatamani pia kusikiliza ujumbe, na wewe umewekwa kama nuru ya mataifa. Na tunaangalia ujumbe itahubiriwa katika ulimwengu wote, ikuwe sokoni, ikuwe gerezani, ikuwe hata kwa magari, ujumbe utaweza kufika, watu wote wakaweze kusikiliza ujumbe. Tunaangalia Petero ni wa kwanza, Petero ni wa pili, 1 mstari wake ni wa 4.
Wa pili Petro
Naam.
1 mstari wake ni wa 4. Katika Petro wa pili
1:4
inasema hivi, inasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani.
za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia yangu ya uungu
Kwa hivyo tumeambiwa tumekirimiwa ahadi kubwa ambayo
mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa
ili kwamba mpate kuwa
washirika wa tabia ya uungu,
washirika wenye tabia ya
mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
kwa sababu ya twende
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema,
twende. Kwa hivyo Wakristo wa kweli wanaambiwa katika imani yenu tieni na twende
na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi,
twende. Kwa hivyo tumeangalia Wakristo wa kweli wakuwe na kia na sabu, twende.
saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo.
Utaua. Twende. Twende.
Maana mambo haya yakiwa kwenu
Maana mambo haya yakiwa
na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu,
na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu.
wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Natumai tunazidi ama tunaendelea ama tunajifunza kitu katika Wakristo wa kweli, kwa sababu tumeambiwa katika imani yetu tuongezee vitu kiasi, tukuwe na kiasi, zaburi, upendo wa ndugu wa ndugu. Na tumeambiwa maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu. Na tuliangalia pale kuna watu ni wavivu sokoni. Mkristo wa kweli iko hivi, watu wa Mungu, kwamba tumeambiwa na Yesu, mpende jirani yako kama nini? Wewe jirani yako hajaweza kujua ukweli, lakini yuko kwenye uongo, lakini wewe hujai kumwambia hata siku moja, ama kumwambia, je, imani yako wanaamini nini? Walabda kumuuliza, hujawahi. Lakini unasema kwamba ukisoma unasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa wewe hujai kumwambia jirani yako uhalali, ama mkaweze kukaa na jirani yako mkatumia maandiko kihalali, labda akaweza kuona nuru katika hiyo uhalali wa maandiko. Lakini wewe ni kama yule mtu aliyetajwa kwamba Muvivu sokoni, muvivu sokoni, watu ambao hawako tayari kuonyesha nuru yao katika mataifa, kudhihirisha nuru yao katika mataifa. Watu Paulo, tumeona kwamba Paulo wakati amepokea ukweli alikuwa anatembea akitangaza huo ukweli bila kusukuma na mtu, bila kuogofya ama kuogopa, akawa anatangaza ukweli wa Mungu. Kwa hivyo tumeambiwa watu wa Mungu ama Wakristo wa kweli watie wima katika imani yao, saburi, kiasi, upendano wa ndugu kwa ndugu. Mtu usimuone, nisaidie kwanza Methali 23:23. Mtu usimuone ndugu yako anapotea na hujamuonya, hujamuonya. Wewe unanyamaza tu, unasubiria, unasubiria. Tunaambiwa aje na maandiko matakatifu, Methali 23:23.
Inasema hivi, inunue kweli,
Inunue kweli,
wala usiuze,
wala usifanye nini?
Usiuze.
Usiuze.
Naam.
Tumeambiwa nunua kweli wala usiuze. Kununua kweli ni kusoma maandiko na kufunguka macho. Ukishafunguka macho, utaona ndugu yako anapotea bila wewe kumuonya. Na tumeambiwa hata katika Ezekieli 33:9 na 10 kwamba watu waonywe, watu waonywe. Wewe juu ni nuru ya mataifa, unafaa uonye watu, ikuwe ni nduguyo, ikuwe ni rafikio, ikuwe ni jirani yako. Akikubali kukusikiliza, muonyeshe njia ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Wathesalonike wa kwanza 2:13.
2:13 Wathesalonike wa kwanza.
Naam.